Gloria Milimu, KTN.
Naam, tusalie katika masuala ya mvua na mafuriko. Mvua kubwa iliyonyesha Ijumaa usiku ilisitisha shughuli katikati ya jiji la Nairobi na maeneo mengine kadhaa ya taifa, huku wakazi wengi wakikwama njiani na wengine pia wakikadiria hasara baada ya nyumba zao na biashara zao kufurika maji. Mvua hiyo iliyoanza takriban saa 12:30 jioni, wakati wengi walipokuwa wakirejea nyumbani kutoka shughuli zao za kila siku, iliwakuta wengi bila maandalizi na kuwalazimu kutafuta mahala pa kujikinga. Taarifa ifuatayo imeandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Kwa wakazi wengi wa Nairobi, Ijumaa usiku uligeuka kuwa mrefu kando na matarajio. Wengi walilazimika kusalia maofisini mwao, huku wengine wakitafuta hifadhi katika maeneo salama kujikinga na mvua hiyo iliyovuruga shughuli za kawaida jijini. Barabara kadhaa zilifurika maji, hali iliyowalazimu madereva na wanaotembea kusubiri kwa saa nyingi hadi mvua itakapopusa kabla ya kujaribu kurejea nyumbani. Wengi walifika makwao usiku wa manane au baadhi wakilazimika kupitia barabara zilizojaa maji na msongamano mkubwa wa magari. Katika makazi yasiyo rasmi, hali ilikuwa mbaya zaidi. Ilipofika Jumamosi asubuhi, familia kadhaa zilikuwa tayari zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kufurika maji na hivyo kukosa mahali pa kwenda. Daraja la Kayole Portmore halikusazwa na maji ya mto Ngong yaliyofurika na hivyo kukatiza uwezo wa kusafiri kutoka au kuingia eneo hilo.
Mvua ikianza kunyesha, watu wanakuwaga wana raise alarm. Kwa hivyo kila mtu anakuwaga ready. Kwa hivyo wakiona maji imeingia, watu wanaondoka, lakini maji haijaingia venye imeingia.
Hii daraja mvua imetuletea hasara kubwa, imebomoka. Watoto wengi wanatoka ile ng'ambo wakija shuleni, wazazi wanapita hapa wakienda biashara zao.
Wakati huo huo, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imeonya kuwa mvua za wastani hadi kubwa zinatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo kadhaa ya nchi ikiwa ni pamoja na Nairobi hadi tarehe 9 mwezi huu. Utabiri unasema kuwa ardhi bado imeloa maji, hali inayoongeza hatari ya mafuriko ya ghafla na mtiririko mkali wa maji hata wakati wa mvua za wastani. Wananchi wamehimizwa kuepuka barabara zilizojaa maji, kukaa mbali na maeneo yenye miteremko wakati wa mvua kubwa, kuchemsha au kutibu maji ya kunywa na kubaki ndani wakati wa radi za umeme.
Naam, na sasa mtazamaji, tupate picha za muktasari tu za jinsi mvua kubwa zilivyoathiri baadhi ya maeneo ya jiji la Nairobi na sehemu nyingi.